Tumeweza kuona Kelma Story naye ameweza kuja na jambo lake kuhusiana na huyu mtoto wa bibi Zuchu. Ameweza kuzungumza akisema kwamba kiukweli kuna mambo mengi yameweza kutokea na leo hii niko hapa kuweza kudhihirisha kile kitu ambacho kilichoweza kujificha kwa muda mrefu juu ya mtoto wa Zuchu, na mimi ninachotaka niwaambie kwamba kile kilichoweza kuzungumzwa kipindi cha nyuma kuhusiana na huyu mtoto ni uhalisia kabisa, lakini kuna siri nzito ambayo imeweza kujificha na wengi wao walitamani sana kuweza kuijua siri hii, na leo hii nataka niwaambie kwamba Diamond Platnumz pamoja na bibi Zuchu tayari wameshaweza kupata mtoto, na mtoto huyo wamekuwa wakimficha mara kadha wa kadha, na wengi wao walikuwa wanatamani sana kuweza kujua ni kwa nini wanamficha huyo mtoto. Lakini kuna taarifa ambazo zimeweza kutokea sasa hivi kwamba bibi Zuchu ameweza kujifungua watoto mapacha, jambo ambalo watu wengi tulipigwa sana na butwa, na tunajua sisi kama watesi tunaelewa namna ambavyo ujauzito wa bibi wa Zuchu ulivyokuwa. Sasa imekuwaje leo hii mpaka ameweza kujipatia watoto mapacha, na kwa nini taarifa iliweza kuja kwamba mtoto amezaliwa mmoja, jambo ambalo watu wengi tumeshindwa kuelewa na tukaona hapa kuna kitu ambacho kinachezewa. Na tukumbuke kwamba Diamond Platnumz yeye alikuwa anatamani sana kuweza kupata watoto karibia hata 10. Huenda ikawa imetumika triki yoyote ya bibi Zuchu kuweza kupiga hatua kwenye swala zima la uzazi, kwa sababu hakuna mwanamke ambaye anayependa kuzaazaa kama panya kama vile ambavyo ilivyokuwa awali. Sasa kwa upande wa dada yetu Kelma Story, yeye ameweza kuzungumza na kusema kwamba kuna kitu hakiko sawa hapa, la sivyo kuna mchezo ambao umekuwa ukichezeka. Tunatakiwa kuweza kuwa makini kwenye hili kwa sababu tunawajua vizuri hawa watu, na mtu kisha kuwa na pesa basi kila kitu kinakwenda vile ambavyo inavyohitajika. Hivyo tunatakiwa kuweza kuhakikisha hili swala, maana kuna mengi ambayo yanakuja, na tukumbuke kwamba Mama Dangote ameweza kukataa mtoto. Sasa sijajua ana lengo gani na hiki ambacho kilichoweza kutokea, na wengi wao waliweza kufunguka vingi wakisema kwamba mama huyo huenda akawa na roho ya kijasusi, yani mtoto wa mwenzie leo hii aweze kumkataa kana kwamba yeye ndiye ambaye aliyeweza kuishi na bibie Zuchu. Sasa kumekuwa na tetesi nyingine ambazo zimekuwa zikisambaa katika mitandao ya kijamii ikimhusisha tena bwana mkubwa Diamond Platnumz. Inasemekana kwamba huyo mtoto mmoja ambaye waliokuwa wanadai kwamba ambaye watakuwa wanadai kuwa hatakiwi kuweza kuonekana, alikuwa na mpango wake mwingine ili kuweza kufanikisha baadhi ya mambo yake ambayo yeye mwenyewe anajua. Lakini kuna wengi waliweza kusema kwamba walikuwa wanataka kuweza kufanya kama surprise kwa Watanzania, lakini surprise haikuwa hivyo ambavyo ilivyohitajika. Bwana, hayo ndio mambo ambayo aliweza kuyazungumza dada yetu Kelma Story na kuweza kudhibitisha hili juu ya hiki ambacho kinachoendelea sasa hivi. Bwana, wacha tuone mwisho haya yote inakuwaje, maana kila mtu anatamani kuweza kujua kipi ambacho kinachoendelea katika maisha ya bibie Zuchu pamoja na bwana mkubwa Diamond Platnumz ili kuweza kugundua namna ambavyo mambo yatakavyoweza kuwa.